Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninaweza kuambia ya kwamba hapa haufanyi vizuri, lakini nitajuaje kama umesikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye nitasikia kwamba amesikia ni yule ambaye atafanya kulingana na vile ambavyo nimemwambia usifanye hivi.
Amen.
Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake na akawaambia siku moja ya kwamba anayesikia neno langu na kulitenda, huyo ndiyo Baba amenipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba walikaa wengi, lakini Yesu Kristo wakati ambapo anapoangalia ndani aliwaona hawa si watu wa kusikia na kulishika lile neno ambalo anawaambia. Na kwa hivyo kwake akawezapo kwamba si watu ambao Mungu amewatuma kwake, ni watu ambao wamejilete. Waweza kupatikana kanisa, kumbe wamejilete, si Mungu amekuleta kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye amekuja kanisani ni yule mtu ambaye anasikiliza neno na kulishika. Kristo asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana muombezi vile ambavyo ameomba, ni kwamba hii ni mbegu ambayo inayopandwa na kuna shamba zile ambazo zimetengenezwa. Siwezi nikajua uko katika shamba gani. Labda pengine umesimama kwenye mwamba, ama uko njiani, ama kwenye miiba, ama kwenye rutuba ambaye inastahili, shamba lile ambalo limepaliliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ambavyo ninatamani kila shamba liwe ni shamba lile lililo nzuri la kupokea mbegu, ninakuombea pia. Kristo asifiwe, ya kwamba uwe shamba la kupokea mbegu na kisha likaweza kuzaa matunda.
Amen. Amen.
Ingia nami katika maandiko. Timotheo wa pili. Niko na mistari michache michache ila ambaye nataka tu nipitishe ujumbe kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili 3:16 na 17. 3:16 na 17.
Timotheo wa pili 3:16 na 17, neno inasema 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila andiko lenye pumzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna maandiko mengi. Maandiko ni mahali pale ambapo mtu anazungumza. Tunazungumza yale ambayo tuliyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo tuliyoambiwa ni yale ambayo yaliyoandikwa yakasomeka. Kristo asifiwe. Hakuna yule mwenye anaandika yale ambaye hakuambiwa. Hakuna yule mwenye anazungumza yale ambaye hakuambiwa. Yale yote ambayo anayazungumza ni yale ambayo uliambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Hallelujah.
Kila neno ambalo nalolizungumza ni lile ambalo uliambiwa. Kristo asifiwe.
Amen.
Hakuna neno lolote lile ambalo utakaloweza kulizungumza hapa duniani lile ambalo hujaambiwa. Kila neno uliambiwa, lakini ni wewe kuunganisha yale maneno itengeneze mjadala, itengeneze mazungumzo. Huenda pengine yule ambaye aliyekuambia hakukuambia yale maneno ambayo wewe unayapanga, lakini kule kupanga yale maneno ni wewe mwenyewe ndiye ambaye unayapanga yatoe sentensi. Kristo asifiwe.
Amen.
Ili kwamba mazungumzo yaendelee. Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila andiko lenye pumzi ya Mwenyezi Mungu, hili ndilo ambalo ninalozungumzia mchana wa leo. Tunazungumzia andiko ambalo lina pumzi ya Mwenyezi Mungu. Huenda pengine labda lile andiko lenye pumzi ya Mwenyezi Mungu mtu hapati kwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia hivi ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu haliko mbali na mwanadamu, halichawachana na kinywa chako mbali, liko katika kinywa chako, waweza kulitumia, waweza kulinena, lakini ni kwa sababu ya mazingira yale ambayo tumezingirwa ndani yake, inaweza kukupa nafasi ya kwamba ukakose kulizungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mpendwa.
Na kuwaonya watu makosa yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hili neno lenye pumzi, kazi yake moja ni kuonya watu makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ashawahi kuambia kwamba hapo unafanya vizuri ukakasirika?
Bwana.
Zungumza tu ukweli, hapa haufanyi vizuri. Ndugu, wache vitina, tata wacha masengenyo na ukakasirika. Sema tu ukweli. Na hili ni neno lenye pumzi ya Mungu. Maana kuacha vitina si mwanadamu aliyepanga haya, yalitoka kwenye pumzi ya Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo unapokasirika, Yesu Kristo anasema hivi, maana alijua ya kwamba wakati ule ambapo mtu atakapokasirika, kuna wakati ambapo atakapoweza kunena ile pumzi ya Mungu na mtu akasirike. Na akasema ya kwamba msihofie wale ambao wanaowakasirikia, maana sio nyinyi wanaowakasirikia, lakini wananikasirikia mimi ambaye niliyowatuma nyinyi kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wale ambao wanatumwa na hawaendi? Unajua ya kwamba huyu tata hatembei vizuri. Unajua kwamba huyu ndugu hatembei vizuri. Unajua. Ushawahi jua kwamba ni kutumwa unatumwa? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi jiuliza ya kwamba kwa nini ukajua? Kwa nini ukajua ya kwamba fulani ako na masengenyo na hujawahi mwambia? Bwana Yesu asifiwe. Kile neno ambalo liko na pumzi ya Mwenyezi Mungu linafaa kwa maonyo. Hatutatumia maneno yetu kuonya. Tunatumia neno la Mwenyezi Mungu kuonya. Ninapokuonya yale makosa yako, unikasirikia ukose kunikasirikia, I don't have an apology to make. Bwana Yesu asifiwe. Sina msamaha wote ambaye naweza kupeana, maana sio mimi. Enda ulizana na Mungu ambaye alinionyesha kwamba una makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho tuko tunatembelea ndani ya haki, lakini kwa sababu wewe ni mcholi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, unatembea ndani ya haki, lakini hiyo haki wewe haupokei, ni kwa sababu ya makosa yale ambayo umejifalisha. Na kwa hivyo yule kuhani ama yule mtu ambaye anaweza kuja mbele yako na akakuonye, anakuonyesha hiyo ile kusudi utembee kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utembee kwenye haki. Kanisa lilikuja, neno la Mwenyezi Mungu lilikuja kufungua, lakini unakuta kwamba unatembea katika vifungo. Ni kwa sababu ya nini? Umekataa maonyo. Biblia inaniambia hivi ya kwamba Mungu ana wale ambao anaowapenda. Tunapozungumzia kuhusu upendo, na akasema ya kwamba yule ambaye ninayempenda sitahitaji akaende kwenye kiza, nitamwadhibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kana kwamba mtoto wako ako na uwezo wa kusikia, ako na uwezo wa kuelewa, na kisha unampata anachezea kwenye uchafu, utamfanya nini? Utamwadhibu. Biblia pia inasema ya kwamba na usinyime mtoto kiboko. Huyu anayezungumza ni Mungu, na Mungu ndiye baba yetu. Akunyime wewe kiboko uharibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ambapo unapoadhibiwa na Mwenyezi Mungu, jua ya kwamba Mungu anakupenda. Wakati ambapo mtu anapokuambia kwamba ndugu, dada, hapa haufanyi vizuri, jua ya kwamba yule mtu anakupenda. Kuna wale ambao wanajua kwamba haufanyi vizuri na hawakuambii. Mnakula na wao, mnacheka na wao, na haufanyi vizuri na hawakuambii. Huyo ni adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ni adui kwako. Ikiwa mtu anakupenda, ikiwa unafanya masengenyo, ikiwa unafanya usherati, ikiwa unalewa na yule mtu anakuambia kwamba ndugu, acha ulevi, huyo mtu anakupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu si adui, ila kwamba kuelewa kwako, kwa sababu lugha ile ambayo anayezungumzia wewe hauelewi hiyo lugha. Unaelewa ya kwamba yeye ni adui kwa sababu amekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ndiye rafiki wako wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki yule ambaye si rafiki wa kweli, Biblia inasema ya kwamba ni mtu gani huyu ambaye aonaye punda ya mwenzake inaenda kwenye shimo, akawacha hiyo punda ikaingia kwenye shimo, yeye akaenda kwa shughuli zake, hata kama ana maovu. Na sisi tunawacha punda zinaingia kwenye mashimo, zinaenda kuangamia. After all, mwenye anafanya sio mimi, mwenye anafanya sio mimi. Na unatembea na huyu mtu na unamjua kabisa huyu mtu ni mwizi, mkono mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haumwambie kwamba ndugu, wacha wizi, tata, wacha masengenyo, wacha fitina, wacha kuangamiza nafsi, wacha kuangamiza roho. Hawamwambii, lakini mnakula na yeye, mnacheka na yeye, mnatembea na yeye, unajifanya wewe ni rafiki wake, lakini haumwambii ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Saa imefika ya kuambiana ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Saa imefika, ikiwa tunataka kutembea kwenye haki, ni kuambiana ukweli. Ukiniona mimi ninakosea mahali, Unanipenda ni kuniambia kwamba mtumishi wa Mungu, hapa haufanyi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa haufanyi vizuri. Hapo umepungukiwa. Kristo asifiwe.
Amen.
Kuliko kuenda na kuanza kufanya kusanyiko. Watu wengi wanaenda wanafanya kusanyiko na wengine mahali pale ambapo wewe hauko, wakakuzungumzia wewe. Lakini anapotoka mahali pale, wewe ndiye ambaye anayekubusu, wewe ndiye ambaye anayekuhaka, anakuleta karibu na kifua chake, lakini amekuzungumza mabaya kukuhusu. Na mnatembea naye, mnakula na yeye, hakuambii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semefika watu wa Mungu wasungumuze ukweli. Semefika tunastahili kusungumzana na tuambiane ukweli ya kwamba ndugu, hapa haufanyi vizuri, kama ninakupenda. Endelea mpendwa.
Mstari wa 17 neno nasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani atakayeweza kukamilisha wewe? Maana Mungu hatashuka kutoka mbinguni akukamilishe katika yale ambayo unayatenda, atatumia yule rafiki yako.
Hallelujah.
Na watu wengine tunakaa, unaona ya kwamba unakaa na rafiki, yule mtu ambaye hakuambii makosa yako na unajua anajua, yeye si rafiki, muache, tafuta rafiki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu hakuambii unafanya makosa kweli kabisa. Ninajua ya kwamba fulani anajua, Sheila anajua ya kwamba mimi ni mtu wa masengenyo, na tunatembea na Sheila na haniambii, na anajua mimi ni mtu wa masengenyo. Wacha niwachane na Sheila, niende kwa mtu mwingine. Yeye sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ni yule ambaye anayekuambia ukweli. Neno lenye pumzi ambaye imepepa Mungu ni neno la haki na neno la kweli. Kristo asifiwe.
Amen.
Ingia nami katika Warumi 1:16 na 17.
Warumi 1:16 neno inasema, kwa maana sionee haya Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kwa maana siuonei haya Injili. Injili ni nini? Hauonei haya ya yale maneno ambayo nazungumza ya ukweli. Ukweli ndiyo Injili.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unaizungumzia wapi, mradi kama ni ukweli, hiyo ndiyo Injili. Kristo asifiwe. Kama unanena ukweli, hiyo ndiyo Injili. Haitajalisha umeizungumzia wapi, umeizungumzia kwa barabara, umeizungumzia kwa walevi, umeizungumzia kwa wanyang'anyi, umeizungumzia kwa wasasi, as long as ni kweli, hiyo ni Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyu anasema ya kwamba mimi sitaionea haya Injili, sitaionea haya kunena ukweli. Haitajalisha ni nani ambaye unayemwambia. Ikiwa ni ukweli, sema. Kuna yule ambaye anafuatilia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Neno linaendelea kusema, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Kwa sababu lile neno la kweli ni uwezo wa Mungu ambayo unayekupa wewe wokovu, inakuokoa mahali. Kristo asifiwe.
Amen.
Huo ni uwezo wa Mungu. Kunena ukweli ni uwezo wa Mungu. Kristo asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi ya kwamba si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu kukamilisha kazi ya Mwenyezi Mungu, ila kwamba Roho wa Mungu anatusaidia. Kristo asifiwe. Na kwa hivyo Roho wa Mungu anapokuwa ndani mwako hata kunyima wewe kunena ukweli, ikiwa Roho wa Mungu ako ndani yako. Na kwa hivyo kila ambacho tunachotafuta, haijalishi watu wengi tunajitanganyisha ya kwamba yule mtu mwenye ako kanisani yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kunena ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa kanisa wengi wataenda motoni. I can tell this for free. Wengi wataenda motoni. Mnajua ukweli kabisa. Leo asubuhi aliyetufundisha asubuhi alisema ya kwamba ikiwa umeona mtu na makosa, wewe umewekwa kama mlinzi. Ukiona mtu na makosa na ukaweza kuonya, ukakosa kuonya yale makosa, yule mtu atakufa katika yale makosa, ndio maana Mungu ameshuhudia katika lile kosa afe. Lakini damu yake, atakayepepa hiyo damu ni nani? Unaona umepepa damu ya watu wangapi? Kristo asifiwe. Uko kanisani umepepa damu ya watu wangapi?
Wakati mwingine unaona ya kwamba kule kwetu, sisemi kwenu, kwetu watu wengine walikuwa wanachitanganyisha, anaenda anakunywa, hata anakunywa mkebe mmoja ambaye hachalewa, na anatoka huko anatembea na anaambia mchawi ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho yake mchawi akiuliza atasema, ah, nilikuwa nimelewa, pole, hata sikujua nimefanya nini, lakini amemwambia ukweli. Hivyo ndivyo ambavyo Mkristo anastahili awe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu ukweli. Ukisema ukweli watu watakukataa, lakini neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Milango ya baraka ya wokovu itakuwa imefunguka kwako. Kristo asifiwe. Endelea.
Kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye ambaye ameamini, Biblia inakawanyisha, inasema kwanza tumpatie Myahudi na kisha pia Wayunani wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Myahudi yule ambaye tunayezungumzia ni yule ambaye aliyepewa mamlaka Jumapili iliyopita. Kristo asifiwe. Huyu ndiyo Myahudi ambaye tunayezungumzia. Kwa hivyo neno la kweli lianzie kwa Myahudi, ndio liende kwa Myunani. Lakini leo hii iko vice versa, kwa Myunani alafu kwa Myahudi, iko kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, unaweza kuona ya kwamba mtu hata amelewa, lakini anakuambia wewe Mkristo ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia tu ukweli, na wewe mwenyewe unajua ni ukweli. Kile kitu ambacho mtu anaweza kuzungumza ukasirike ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia ile mambo ambayo watu wanazungumza. Ikiwa unaweza kukasirika ni ukweli. Uongo haukasirishi, bali ukweli unakukasirisha. Maana alijua aje, ulijua aje. Kristo asifiwe. Mambo mengine hatutahitaji wanadamu kutueleza, Roho mwenyewe atatueleza. Kristo asifiwe. Na siku ambayo niliyosimama mahali hapa, usione ya kwamba sijui yale ambayo unazungumza kwangu. I know. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pale ambapo wewe unaweza kupata topa ni hapa kanisani. Sikufukuzi kwa sababu ni kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale ambayo unanena kwangu wewe mwenyewe unayajua, hayapendezi. Hata nikiwa hapo, ukweli ni kwamba hutanena. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hapo na nyinyi hautasikiliza yale ambayo naambiwa kunihusu. Lakini kwa sababu mimi siko, utakubaliana na utaongezea. Na Jumapili inapofika tunakutana na wewe hapa, tunahakiana, tunasalamiana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasalamiana na wewe, tunahaki. Lakini yale ambayo umenena kwangu, I know. Tu ni kwamba siwezi nikasema ya kwamba toka, maana hapa ni kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikakwambia enda. Utaenda wapi? Madhabahu si yangu. Madhabahu ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa si langu, kanisa ni la Mungu. Nitakufukuza uende wapi? Na hapa ndio kwako. Hapa ndio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba tukaweza kutembea katika neema ya Mwenyezi Mungu, lazima kwanza tuangalie kile kikundi ambacho tuko ndani. Tuko na uhusiano gani na ile kikundi ambacho tuko ndani? Kuna watu ambao walianza mchengo, na walipoendelea na ile mchengo, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Mungu anaona ya kwamba wana umoja, hakuna kitu ambacho kitawazuia kufanya lile ambalo wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kama Mkristo, angalia umoja ambayo ulio nao. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wengi, lakini wakati mmoja anasema ya kwamba anaangalia imani, imani yangu na Sheila haifanani. So tukienda kwa Chuti tuombee Chuti, hakuna kitu yenye matokeo haitakuwa mazuri. Kwa hivyo wewe rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Akarudisha watu nyuma. Kwa maana tukienda sisi wote hakuna matunda yale ambayo yatakaweza kujitokeza. Nashukuru watangulizi wangu kila wakati ambapo wanaponena, wananena neno lile la kunibariki, lile neno ambalo linaleta umoja wetu, lile neno ambalo linaweza kutufanya tuweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu tukiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, swali ni kwamba hiyo lugha ambayo wananena tunasikia? Lile ndilo swali. Kristo asifiwe. Ile lugha ambayo wao wananena tunaisikia ama hatusikii? Bwana Yesu asifiwe.
Lugha ile ambaye ninayeongea sasa hivi, unasikia ama hausikii? Kwa maana yule ambaye anayesikia ni yule ambaye anaenda kutenda. Endelea mpendwa.
Mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pale ambapo tunashiriki imani. Ninakuambia yale ambayo ninayeamini na wewe pia unaniambia yale ambayo unayeamini. Na tunapokubaliana sote katika hiyo imani, tunaanza kujenga jambo. Kristo asifiwe. Hii ni imani kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. And now we need to be very